Karibu tena mtazamaji, tukiendelea na makala haya ya Citizen Extra ambapo naarifiwa tunakwenda moja kwa moja hadi Mombasa kwake Asha Bekidusa kutufahamisha kuhusu ujenzi wa jumba moja ambalo uchimbaji wake umeweza kusababisha majumba yaliyoko karibu kuwa na mianya ya kuweza kuanguka. Kwa maelezo zaidi kwako Bekidusa.
Naam, shukran sana Swale. Kwa sasa niko katika eneo la Mbaraki. Unavyoona nyuma yangu kuna shimo hivi, ni kwamba kulikuwa na ujenzi ambao unaendelea wa makao makuu ya mamlaka ya baharini almaarufu KMA, Kenya Maritime Authority, na kwa sasa katibu wa kaunti ya Mombasa Francis Thoya ameweza kusitisha ujenzi huu, akasema kwamba umeweza kuathiri familia kadhaa, familia 12 inaarifiwa, ambazo nyumba zao ziko kwa pale kando, ni nyumba za ghorofa hizi zimeweza kuathirika, na moja kwa moja itakuwa tunaungana na mmoja wa familia ambazo zimeweza kuathirika na mjengo huu, atueleze je, hali ni vipi na kufikia sasa imekuwaje? Na mtueleze majina yako na huu mjengo umeweza kukuathiri vipi? Nitakushukuru.
My name's Tolbert Abuya Masagate. I come from Kisii community, but I stay here in Mbaraki. The only thing we understand is that the rain came over and these people came to build around our premises. Wakaja na magari nini ma excavators wakachimba, na ile ghorofa mnapoiangalia, we are one of the residents around there. Alafu tena wakaja wakachimba kwenda chini sana. Sasa ile ukuta nyuma ikabomoka wakati mvua ilinyesha, na tulikuwa affected sana. Ukiangalia nina bruises kila mahali, lakini tunavumilia. We thank the county government. Tunashukuru county government ya Mombasa kwa sababu wametukumbuka kama sisi waathiriwa.
Na vile vile kwa sasa kuna mwanakandarasi ambaye anaweza kuongea, na vile vile moja kwa moja itakuwa tunaungana naye atuelezee je, hali imekuwaje.
The fear which had been or was already with the tenants, it was found good that they move to a safe area where they are comfortable and allow us to do our construction. The county government of Mombasa, the NEMA, they came in, issued orders, and they approved the remedial measures they were taking to stabilize the ground. And what happened is that when the politicians came in, of course, you have given the space. But then they owed a public office. And those public offices, they are departments who have qualified professionals who undertake issuance of these notices. And the only notice we have so far is the notice I'm holding, which says reinforce that area, call us for inspection, and move on with the works.
So what is happening now?
What is happening now that now once you guys leave here, because they have also left, we have to follow this order. Because this order is the only document which can appear in any court of law. Anything else said by the politicians, we have to listen. It's a must that we have to give those people a place to live. In any human nature or way, that is a priority. But as much as we do that, we also have to make sure that no any other imminent danger occurs around this area.
So it's true you'll compensate.
Who gave the order?
The order is issued by the Director, Department of Planning, County Government of Mombasa, Manyala PO.
Okay.
Yes.
Now what becomes of this project now that you've been given order to stop in the county to hold?
No, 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 no. We don't have any orders to stop or hold. The orders that we have is not even an order, a suggestion or an advice. Kindly let these people move to a safer place where they're comfortable, then you can move on with your work.
What goes on, or you are complying with what that county secretary?
We are following the orders.
So what goes?
We are following the written orders. Yes.
You spoke about compensation, and that is one of the issues that they have. They want those people to be compensated or moved to a safer place. What is your comment on that?
The client is handling that matter. And any comment on that particular issue should come from the client, who actually informed the relevant departments that have an issue here and I'm handling it.
So for the record, the sacks we see there, what is happening?
I said we are stabilizing the ground. We have a methodology which has been presented and approved by all the technical persons. And it may not be easy for me to explain to you the technicalities because I have to do calculations for you to understand what I'm saying. But in a layman's language, we are trying to put the ground on an equilibrium that it can support itself. Yes.
Will you allow us to take a picture with the engineer?
Yes, yes, you can.
Acha tupate.
Mwandishi wetu huyo Asha Bekidusa kutoka Mombasa, ambapo anatufahamisha kuhusu ujenzi wa makao makuu ya mamlaka ya baharini Kenya Maritime Authority. Ujenzi wao katika eneo la Mbaraki unasababisha majumba yaliyoko jirani ambayo wanaishi watu wengine kuweza kuathirika kutokana na ujenzi ambao unatakiwa kuanza katika sehemu hiyo. Naarifa kwamba muda wetu ndio unatupa kisogo, kwa hiyo tunamalizia hapa studioni na mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa Hezron Mogambi. Tuachane na masuala ya ujenzi, tuzungumze masuala ya kisiasa kwa sababu nadhani hutakuwa na ufahamu zaidi wa masuala haya ya ujengaji, lakini masuala ya kisiasa
Naam, labda hayo. Naam, naam.
katika swala ambalo nafikiri Wakenya wengi wanataka ni kwamba kwa nini basi kama uchaguzi ulikuwa urudiwe wasingerudia tu katika kuhesabu kura alafu waondolee Wakenya hii shida na tabu ya miezi miwili mingine ijayo ya kurudi kwenye kampeni.
Shida iliyopo babu ni kwamba mpaka sasa hatujapata uamuzi kamili wa mahakama. Kwa hiyo sababu zenyewe ambazo zinapelekea au zilipelekea wao kuchukua uamuzi huo hatuzifahamu. Pili, ingetarajiwa kwamba labda wangepitia fomu hizo mbalimbali ili kuweza kudekua na kujua kwamba labda hapa ndipo kulipokuwa na itilafu au idadi ya kura zilikuwa hivi kwa huyu dhidi ya hizi nyingine. Lakini kwa sasa ilivyo, hatufahamu ni kwa nini, kwa sababu katika hali ya kawaida mahakama huangalia si stakabadhi tu, lakini vile vile idadi ya kura, na ndio sababu ukiangalia wale ambao wamepeleka lalama zao mahakamani kwa sasa, magavana, wabunge na kadhalika, mahakama itaangalia shughuli nzima na mwishowe itaishia kuhesabu kura zenyewe ili kuweza kudhibitisha iwapo madai ambayo wale ambao wamepeleka lalama ni sawa au si sawa. Kwa hiyo sielewi, kwa sababu hatuna uamuzi kamili, sielewi ni sababu zipi zilizopelekea mahakama ya juu au kileleni kuamua kwamba ilivyo ni hivi bila kuangalia idadi au kura zenyewe. Na ndio sababu tulipoanza nilikueleza kwamba labda ndio sababu mahakama yenyewe imeshutumiwa pakubwa kwa kufikia uamuzi ambao kidogo unaonekana kwamba haukufuata misingi ambayo imeeleweka, na kwamba uamuzi wenyewe wa kina ambao unatoa sababu zenyewe haupo. Kwa hiyo kwa sababu siku hizi ni nyingi na huenda tukafanya uchaguzi, kwa sababu hatujui tume itaamua tarehe ipi. Iwapo tutaanza au tutaingia kwenye uchaguzi kabla ya kupata uamuzi kamili wa mahakama, labda itakuwa kidogo Wakenya wamechanganyikiwa na haitakuwa hali nzuri, kwa sababu inafahamika kwamba tunataka tupate uamuzi wenyewe na sababu za kufikia ule uamuzi. Lakini sasa tulianza mbele kwamba uamuzi ndio huu, lakini baadaye, baada ya wiki tatu zijazo mtapata sababu zenyewe.
Uamuzi ndio huu,
Hali kama hii kidogo ndio ambayo inakanganya, ndio maana nafikiri imetoa mwanya kwa wanasiasa sasa kuanza kushambulia na kusema huu uamuzi haukuwa wa sawa, tunauheshimu ndio, lakini haukuwa wa sawa.
wanasiasa kuweza kushambulia
Sababu zenyewe hazipo na hazieleweki.
hazipo na hazieleweki.
Naam.
Naam, asante sana Hezron Mogambi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa kuweza kuja katika studio kuweza kuzungumza mengi tulioweza kujadiliana kutoka mwanzo wa makala haya ya Citizen Extra pamoja na taarifa za waandishi wetu. Mlikuwa na mie wenu Swale kwa muda wote huo. Kutoka kwangu nawatakia mchana mwema.